Hapo nyuma kidogo kuna hii huduma ambayo ilikuwepo kwa Uturuki na sasa hivi imesogezwa hapa karibu nchini kwetu.
Serikali katika kitu walichopatia ni kuleta daktari wa shepu pale Mloganzila. Hapo serikali congratulations ndo wanasema.
Wametusogezea kabisa huduma hapa Tanzania.
Kwa mimi lazima nitafika pale kwa sababu yani nimeshukuru sababu nimepiga mahesabu ya kulipa tiketi ya ndege go and return.
Na kwenda na kurudi.
Bado sijalipa visa. Sijatafuta visa, si visa hapo unailipia unaitafuta, I don't know. Haya, bado pia sijui huko kuna watu mtu wa kwenda naye akakuuguze.
Kwa huduma ilivyosogezwa hapa Mloganzila, yani kwako imekuwa ni
Imekuwa nzuri mimi tu soon. So umesema tarehe 27 tunaenda. Lazima nikakanyage. Yaani lazima niende. Nikajue process zikoje na nini ili niende.
Okay, swali la kizushi. Hapa tuna Wolper, hapa tuna Wema, hapa tuna Hamisa na msanii mwingine hapo wa kike. Ukaambiwa umchague msanii yoyote hapo, ukasaini naye dili la mkataba. Ni msanii gani ambaye unaweza ukaenda naye?
Hapo nitamchagua Wema.
Wema.
Yeah.
Wema ni rafiki yako sana ama ni yani ni kama unajua kuna ule urafiki uliofikia kama ndugu. How do you present Wema?
Wema ni demu wa rafiki yangu.
Okay.
Wozo. Yeah, so rafiki yangu.
Okay.
Yeah, ni demu wa mshikaji yangu.
Na kwa nini Wema umemchagua out of all? Ni kwa vile tu ni demu wa mshikaji wako?
No, nikisema nimchague Jackie, Jackie tayari tuko kwenye dili lote kwa pamoja. Kuna sehemu ambayo yeye ni balozi na mimi ni balozi kampuni moja na Charo. Kwa hiyo siwezi tena kumchagua Jackie. Ndio nikamchagua Wema.
Ah, okay. Neno moja kwa Mose Iyobo. Utamwambia nini hapa Twende Jikoni? Huko alipo anakusikiliza.
Kwa nini awe yeye?
Neno moja kwa Mose Iyobo hapo kwenye TV anakusikiliza.
Yaani kwa nini ametajwa yeye asitajwe mtu mwingine?
Tumependa Twende Jikoni tumtaje Mose Iyobo hapa.
Sina cha kumwambia kwa kweli.
Huna cha kumwambia, anakutizama pale. Pole sana.
Hapana.
Tukirudi kwenye pale pale huduma, umefurahi kwamba imeletwa Mloganzila karibu.
Ndio.
Ni kitu gani unachoenda kurekebisha? Ni shepu ama unaenda kuongeza nini?
Ni shepu ndugu yangu. Maanake mwanamume wangu amewafollow watu wengi wenye shepu. Sijui anataka nini.
Okay. Wazungu kuna kile kitu wanasema self confidence.
Mimi najiamini sana.
Yani?
Yaani najiamini ni mwanamke mzuri, ni mdogo, nimechongeka kiuno, ila nataka tu nikajichonge zaidi kama penseli, tumbo hili lipo kama hii meza. Kwa hiyo nataka nikalichukue hili tumbo, nilipeleke ehe.
Nyuma.
Ili nikipita mtoto nakuwa kiportable, yani. Na nikienda kufanya shepu nitaondoka na wanaume wengi. Nitawabeba wote.
Masha, wewe ni mtu wa wapi?
Mama yangu ni Msalamu, babangu ni Mpemba.
Okay, kwa hiyo ni Mpemba.
Ya, mimi ni Mpemba.
Ni chakula gani cha asili cha Kipemba? Urojo.
Ya.
Na ukipewa hapo unajua kukitoa kabisa kukipika.
Naweza kupika vizuri kabisa. Tena ningejua ningewaambia kabisa kwenye simu.
Kama leo nikuandalie urojo. Mwana Twende Jikoni, chakula pendwa cha Masha ni urojo. Tuseme kwamba ni chakula cha asili anachokipenda, lakini chakula pendwa?
Ya, pia naweza kukipika. Napenda kupika miogo ya nani na muogo yani ukaeka na yule samaki wa papa au ngulu ukaunga na nazi vile. Unachanganya inakuwa mtamu sana.
Neno gani unamwambia mtazamaji anayekuangalia hapo kupitia hii kipindi cha Twende Jikoni?
Napenda kumwambia azidi kufuatilia kipindi chetu cha Twende Jikoni. Kipindi chao ni kizuri na kama hivi ndio tunakula tunashiba, chakula kizuri. Pia na wewe mwanamke kama hujui kupika unaweza ukajikuta unajifundisha mapishi kupitia hapa Star Times kwenye kipindi cha Twende Jikoni. Tunaomba uzidi kufuatilia kipindi chetu. Pia mashabiki zangu nawapenda sana, napenda mnifuatilie na soon nakuja na vitu vipya.
Chakula umekionaje kwa siku ya leo?
Kizuri sana, mchuzi nimeupenda, kuku ni mtamu. Sijawahi kukutana na chakula kama hiki cha wali wa tambi, vitu viko pambe. Yaani hapa hivi umepika wewe umeenda kuchukua wapi?
Tumepika pale. Na ningejua ningesema kabisa yani wakuite kuanzia tunaanza tupike wote pale nani?
Hapa hapa. Ndio hivyo hawakujua. Sio mbaya, siku nyingine.
Tupike wote pale mezani.
Siku nyingine nitakuja na mchumba wangu ambaye hajulikani.
Tutamleta hapa atatusaidia kupika na yeye anapenda kupika.
Mwana Twende Jikoni hapa, mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Twende Jikoni, na leo tulikuwa na Masha ama Masha Love. Hivi Masha ni jina lako kamili ama ni nickname?
Mimi naitwa Mashallah. Kirefu changu Mashallah.
Mashallah.
Mimi si unaniona mtoto nimenona. Yeah. Oh.
Mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Twende Jikoni tukiwa na Mashallah hapa mbele yetu, na leo tulikuwa na wali wa tambi pamoja na kuku wa hapa pamoja
Oh. Kabisa. Huu hapa msije mkawa kamera labda haijafika huko.
na kuku ama tuseme drumsticks.
Live.
Na mpaka hapo tumemsikia Masha kwamba chakula chetu kilikuwa ni kitamu, kitamu sana.
Kitamu sana sana. Maanake hapa nimeongeza mara tatu na mimi nilivyojua nakuja kwenye kipindi cha mapishi. Nikasema hawa watu wa Star Times wa chakula nitawakomesha kwa sababu sijakunywa chai. Nimepiga mswaki tu mama yenu. Toka asubuhi hapa itakuwa nifike saa ngapi? Saa 4 au saa 6. Lakini nikasema ngoja niende mida ya lunch.
Kabisa, ili ushibe upige moja kwa moja.
Nimekuja hapa nimeifanya shindi kama unavyoona, mji nimeusimamisha, tumbo lipo kap. Liko nganganga.
Ulikuwa na mimi Chef Z ama Zinat. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram pale ST Bongo pamoja na Mom's Food. Uniachie comments kwamba unataka upikiwe nini kipindi kinachofuatia. Mpaka hapa tuseme kwamba kwa heri, na bila kusahau nimevalishwa na Stara Corner, yuko pale Magomeni kanisani. Bye bye.